Taarifa hii ambapo katika eneo la Kalama katika kaunti ya Machakos upepo mpya wa elimu unavuma.
Watoto wenye ulemavu ambao hapo awali walihangaika kupata masomo sasa wanapata nafasi ya kujifunza, shukran kwa ubunifu wa shule ya msingi ya Kombuni.
Na mwalimu Damaris Mbithe ameleta mageuzi kwa kubeba elimu hadi mlangoni mwa wanafunzi wasioweza kufika shuleni.
Kila siku akiwa na vitabu na vifaa vya kufundisha, anatembea vijijini ili kuhakikisha kwamba hakuna mtoto aliyeachwa nyuma.
Tumpate mwandishi wetu Electin Odera ambaye anafuatilia safari hii ya kipekee ya mwalimu anayevunja vizingiti vya elimu katika ripoti ifuatayo.
Mandhari ya eneo la Kalama, kaunti ya Machakos, kiu ya elimu imepamba moto, si tu miongoni mwa wanafunzi wenye ari ya kufaulu, bali pia kwa watoto wenye changamoto za ulemavu. Wapo wasioweza kutembea, kuzungumza au hata kuketi, lakini bado ndani yao kuna ndoto kuu ya kujifunza na kufanikiwa kama wenzao.
Tuhesabu.
Kutana na Damaris Mbithe, mwalimu ambaye amegeuka kuwa mwanga wa matumaini kwa watoto wengi katika eneo la Kalama. Kupitia kujitolea kwake, watoto waliokuwa wakikabiliwa na changamoto za ulemavu sasa wanapata fursa ya kuwafikia ndoto zao za kupata elimu.
Teaching them their memory is developing, their fine motor skills.
Katika shule ya msingi ya Komboni, anafundisha darasa la PP1 lenye ujumuishaji ambalo miongoni mwa wanafunzi wake ni Gloria Momo, mtoto wa miaka 3. Gloria alizaliwa akiwa sawa kama watoto wengine, lakini alipofikisha miezi 6 alipata ugonjwa wa hydrocephalus unaosababisha mkusanyiko wa maji kwenye ubongo.
The condition is not worsening because he has been medicated and the shunt is draining the water from the head to the kidney. Now he is now stable. You can see the head is not becoming more heavy than he can manage.
Baada ya kutembelea familia yake, Damaris aliwahimiza wamlete shuleni, lakini mazingira ya darasa la kawaida yalikuwa magumu. Hivyo Damaris akaamua kuendelea kumfundisha Gloria nyumbani. Mandhari ya shule ni changamoto. Nyumbani, nyanya yake Gloria, Regina Mutiso, alibuni kifaa hiki cha kumsaidia kusimama kwa kutumia mitungi ya maji.
Sasa nikaona huyu mtoto akiinama hivi nitatafuta ugonjwa ingine ya mgongo. Sasa nikatafuta fundi akashikanisha hii mitungi ikakuwa ya saisi yake. Sasa huyu mtoto anatembea na hii mitungi miwili hivi.
Damaris anasafiri kwa pikipiki na wakati mwingine anatembea kuwafikia wanafunzi hawa. Mikononi mwake amebeba vijiti vya mahindi anavyotumia kuwapa tiba watoto wenye kupooza kwa ubongo.
Kwata ingi ulumie. Ona yenzisye.
Eunice, msichana wa miaka 14, alizaliwa akiwa na afya njema, lakini alipofikisha umri wa miaka 2 matatizo ya kiafya yakajitokeza na baadaye akagunduliwa kuwa na ugonjwa wa kupooza kwa ubongo.
Naona nikimuita Junis ananiangalia na akacheka, nikajua anajua venye nimemwambia.
Sasa kwa msaada wa Damaris anapata tiba ya kielimu na kwa mara ya kwanza tabasamu limerejea usoni mwake.
Mambo, unacheka? Mambo.
Safari haikomei hapo tu.
Yes, we have some challenges like the parents, they can become very uncooperative. They don't see anything good out of their child who is disabled. They compare themselves with those parents who have children who are considered to be normal, and they get stigmatized, stereotyped.
Katika boma hili tunamkuta Sidhei, msichana wa miaka 17 anayeishi na ugonjwa wa kupooza kwa ubongo, akitunzwa kwa upendo.
Emergency wa.
Nguzo ya familia hii ni mzee huyu Madheka, babu yake Sidhei mwenye umri wa miaka 114. Licha ya umri wake, Madheka hubeba majukumu kwa utulivu. Juhudi zake humhakikishia Sidhei chakula. Kwa mujibu wa shangazie, hali ya Sidhei ilizidi kuwa mbaya kutokana na kuchelewa kujiunga na shule.
Akakuwa mdhaifu,
Na kile kilichomfanya hivyo, alikalishwa nyumba kwa nyumba sana.
Damaris humtembelea Sithei mara kwa mara akimletea elimu nyumbani. Tangu kuanza kwa masomo hayo, tabasamu la Sithei limerejea. Mpango wa elimu ya nyumbani ulianzishwa na Jackson Nzioki, mwalimu mkuu wa shule ya Kumbuni, ili kuwafundisha wanafunzi wasioweza kufika shuleni. Anasema mpango huo ulianzishwa kwa sababu shule haina miundombinu ya kuwahudumia wanafunzi wenye ulemavu, hivyo elimu ya nyumbani ikawa suluhisho.
We are meeting all of them. The teacher spends about 800 shillings, and you know that the school cannot afford that. So many of the times I have to contribute so that they may be able to be visited.
Thomas Etiang kutoka shirika la ADA anaonya kuwa kupunguzwa kwa ufadhili kwa wanafunzi wenye ulemavu kunaweza kudhoofisha mfumo mzima wa elimu. Anaitaka serikali kuunganisha rasilimali chini ya Wizara ya Elimu.
Naam, licha ya changamoto za kufadhili elimu haswa kwa watoto walio na changamoto za ulemavu, kwake Damaris ni hatua baada ya hatua kuhakikisha kwamba watoto hawa wanatimiza kiu yao ya elimu. Nikiripotia NTV kutoka kaunti ya Machakos, mimi Electin Odera.